بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Khuturatul Ibtidaa wa Shu'mul Bid'a تأليف الشيخ أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Tulifikia قول ya mwandishi حفظه الله، قال: والبدع كلها ضلالات وزيغ, na bid'a zote biduni istithna, bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu zote. Washu'mu lahiqul mubtadi' halan wa ma'alan, na shari yamfuata mzushi imma sasa au baadaye, lakini ile shari itampata. Washu'mu albid'a ala wujuh, na shari iliyomo ndani ya bid'a iko kwa wajhi mbalimbali. Hiya, na shari kama hizo ni kama zifuatazo. Alwajhu alawwal أن البدعة لا يقبل معها عمل. Miongoni mwa shari zinazopatikana ndani ya uzushi katika dini ni kuwa bid'a au uzushi husababisha mtu asikubaliwe amali zake. Ile amal ambayo imefungamana na uzushi haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kabid'ati alqadariyya, kama kwa mfano bid'a ya alqadariyya. Qadariyya ni pote la wazushi ambao walijitokeza wakati baadhi ya masahaba walikuwa hai, na hawa itikadi yao walikuwa wakikanusha qadara, nguzo ya sita katika nguzo za imani. Wakakanusha hii nguzo na kuikataa, al-imanu bil qadar. Usione waitwa qadariya ukafikiri waiamini qadar. Umenasibishwa na qadar sababu walikuwa wakipinga nguzo ya qadar, ya kuamini qadar. حيث قال فيها عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن عمر akizungumzia watu hawa asema: idha laqita ulaika, yani alqadariyya, فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني. Basi wapeni habari kuwa mimi niko mbali na wao na wao wako mbali kabisa na mimi, nimejitenga na wao na wao wako mbali kabisa na mimi. Na hii ni katika adilla za alwala walbara, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah. Akawachukia kwa ajili ya bid'a walioizua. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar, na apa kwa yule ambaye aapa kwa jina lake Abdullah ibn Umar, akusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaban faanfaqahu, law kama mmoja wao Angelikuwa na mfano wa mlima Uhud dhahabu, akaitoa ile dhahabu sadaqa, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bilqadar, Allah hatakubali amali yake kama hiyo mpaka atakapoiamini qadara. Na hii ni katika dalili ambazo ziko wazi kuwa kuna baadhi ya bid'a mtu akizifanya ni sababu ya kuharibu amali zake zote, nazo ni bid'a mukaffira, bid'a ambazo zitampeleka kwenye kufuru. ومثله حديث الخوارج، mfano wa hadithi ya makhawarij, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi yamruquna min ad-dini, ni wenye kutoka katika dini, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, kama unavyopita mshale kiwindwa, mnyama anayewindwa. Kwa mfano kuna swara akakaa mpiga mishale mahiri, yule swara akamweka katika ile chembe yake kisawasawa, akiwachia ikamdunga kwenye tumbo ikapita upande wa pili. Unajua mshale unaweza kufanya hivyo, wadunga kwenye lile tumbo lake yule mnyama mfano, ikapita upande wa pili. Ndio mfano wa khawarij aliyosema Mtume, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kile kiwindwa, namna ule mshale unavyopita kutoka upande mmoja ukaingia ukatoka upande wa pili, namna hiyo ndio wanavyotoka katika dini. Na haya aliyasema baada qawlihi tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa a'malakum ma'a a'malihim, mutadharau swala zenu mkizipima na swala za khawarij, na saumu zenu mkizipima na saumu za khawarij, bali na amali zenu mkiangalia na amali za khawarij. Khawarij walikuwa wakati ule walikuwa na ghuluu sana, walikuwa wakiswali qiyamul layl, walikuwa wakiswali kisawasawa, mpaka Ibn Abbas asema nimekwenda nikaona watu katika mabapa yao ni kama mfano wa magoti ya ngamia hapa, namna wanavyofanya ibada kama magoti ya ngamia. Jua goti la ngamia vile linakuwa na sugu namna hiyo, wanalia kwelikweli kwenye swala, hakuna kama wao. Fanya ibada vizuri sana. Ukiona ibada yao waweza kusema sisi hatufanyi ibada sisi. Si makhawariji wa leo, eh? Makhawariji wa leo wamechanganya ukhawariji na uvivu. Hawa leo tofauti. Hawa leo hawamo hawa. Hawana ibada, hawana kitu, wao waharibifu tu. Wao wanazo zile itikadi za wao za kukafirisha watu na nini, lakini hawana ibada kama zao, bali waweza kuacha haswa kufanya ibada kwa maslahi ya da'wa. Sema je, hamuoni wengine hunyoa ndevu wakitaka kufanya matukio yao? Sio, si kuweka ndevu ni ibada, bali ukawaona wengine kama waja kusikia baada ya kufanya tukio hawa watu waovu wamelepua mahali wakamaliza watu wakawaua, kisha sasa waja kusikia yule jamaa jipo alikuwa akiishi mahali fulani, tena alikuwa na gari lake, ingia na manyimbo kweli kweli, boom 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 boom, tena ingia na wanawake bwana nini. Sema hii maslahi ya da'wa ili kufichia watu wasijue kuendelea nini, eti hawa khawarij fajara wenyewe ni fujar, kwa ni ahlul bid'ah, na juu yake wana fujur pia katika upande wa pili huku. Wallahu almusta'an. Qala wa idha thabata fi ba'dihim hadha li ajli bid'ati, ikiwa hili limethubutu kwa baadhi ya watu wa bid'a kwa ajili ya bid'a yao, fakullu mubtadi'in yukhafu alayhi mithlu man dhukira, basi kila mzushi aogopewa kisije kikampata yeye kama kilichowapata Qadaria na nani na Khawarij. Fa inna kauna almubtadi' la yuqbalu minhu 'amalun imma an yurada annahu la yuqbalu minhu biitlaqin ala ayi wajhin waqa'a min wifaqi sunnatin aw khilafiha, Wa imma an yurada annahu la yuqbalu minhu mabtada'a fihi khassatan duna ma lam yabtadi' fihi. Kuna ihtimal mbili katika kukataliwa amali zao, taja hapa. Ya kwanza kuwa yule mubtadi' kutokubaliwa amali yake, imma ya kusudiwa amali zake zote biitlaq, zote hazikubaliwi. Bimaana ikiwa ni mubtadi' hata akiswali swala yake haikubaliwi, akifunga haikubaliwi, iwe imeafikiana na sunna ama haikuafikiana na sunna. Hii ni ihtimali ya kwanza. Ihtimali nyingine ni kuwa kinachokusudiwa ni zile amali ambazo amezua, kama kwa mfano asherehekea mazazi ya Mtume sallama, maulidi, ile ndio haikubaliwi, lakini akiswali swala yake hakubaliwi. Hii ni ihtimali nyingine. Yani kile ambacho kitaambatana na sunna kitakubaliwa, kile ambacho kitakuwa ni uzushi ndani yake basi kile ndio hakikubaliwi. Fikiri tunaeleweka. Lakini katika namna zote hizi yuko kwenye nini? Hatari. Fa amma al-awwal, sasa tukizungumzia ile ihtimali ya kwanza ambayo yasemaje? Kuwa amali zake zote hazikubaliwi. Fayumkinu ala ahadi awjuhin thalatha, hilo jambo lawezekana, lamkinika hilo jambo kwa wajhi moja katika haya matatu. Ya kwanza, an yakuna ala dhahirihi min anna kulla mubtadi'in ay bid'atin kanat fa'amaluhu la tuqbalu ma'aha dakhalatha tilka albid'atu am la. Wajhi wa kwanza ni iwe katika dhahiri yake, bimaana kila mubtadi' bid'a yoyote ile itakayokuwa aliyoizua, kila mubtadi' bid'a yoyote aliyoizua amali zake hazikubaliwi maadamu yuko katika hali ya bid'a, maadamu imeingia ile bid'a katika nafsi yake, basi amali zake zote hazikubaliwi, iwe ile bid'a itaingia katika ile amal au la. Hii ni wajhi wa kwanza. Wajhi wa pili, an takuna bid'atuhu aslan yatafarra'u alayhi sa'iru al-a'mal, iwe bid'a yake ndiyo asl, ile bid'a anayoitakidi ni asl, kisha amali zake zote zatokamana na ile asl. Sasa ikiwa asli yenyewe si madhubuti kweli, furuu zitakuwa sawa? Ni hapa sema kama idha dhahaba ila inkari al-amali bi khabari al-wahid bi itlaq, ahadithu al-ahad hazikubali mutlaqan, fa inna ammata at-taklif mabniyun alayhi. Ukiangalia utakuta kuwa mengi katika mambo ya kisheria yameamrishwa na ahadithi hizo za ahad. لأن الأمر إنما يرد على المكلف من كتاب الله أو من سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وما تفرع منهما راجع إليهما. وسبب أمر ya kisheria inayokuja kwa huyu mukallaf yatokamana na kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale mengine yaliyotokamana na hapo yarudi katika hizi asli mbili, Qur'an na Sunna. Sasa akisema kwa mfano mimi sikubali ahadith al-ahad, ahadith al-ahad mazo zipi? Nani atatuambia ahadith al-ahad zipi? Naam, wale ambao hudhuria darasa ya mustalah wasaidie. Aba Muadh, tuambie. Naam. Wewe ndio mti bwana kwenye mustalah bwana, mashallah. Aba Hudhaifa iko ma lam yablugh had at-tawatur ma duna al-mutawatir, hadithi yoyote ambayo haijafika tawatur. Sasa hadithi ngapi ambazo sio mutawatir? Nyingi sana, ziko hadithi nyingi sana, nyingi sana. Kwa mtu akisema kuwa mimi siamini ahadith al-ahad mutlaqan, basi huyu takriban sheria yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa. Huyu amekataa.
Ni kama ameikataa dini, zaidi ya nusu ya dini ameikataa. Sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii, huyu bid'a yake hii anayoitakidi ikiwa ndiyo asli, basi itakuwa vile vinavyojengwa katika amali zake zote zilizobakia ni vyenye kuharibika, waliyadhu billah. Kwa wajhi huu. Wajhi wa tatu, anna sahib albid'ati fi ba'd al-umur at-ta'abbudiyya au ghayriha qad yajurruhu i'tiqadu bid'atihi al-khassa ila at-ta'wil alladhi yusayyiru i'tiqadahu fi ash-shari'ati dha'ifan, وذلك يبطل عليه جميع عمله. Mtu wa bid'a hata kama ikiwa ni katika baadhi ya mambo ya ibada au mengineo, huenda ile bid'a yake ikamvutia kuwa na itikadi katika bid'a yake ile hasa ya kufanya ta'wil ambayo itapelekea itikadi yake juu ya sheria ya Allah ni dhaifu. Kwa mfano hao waliozua hii bid'a ya kutanguliza akili juu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni mmesikia na nimewatajia katika vikao vilivyopita. Kwa mfano huyu kijana anaitwa Wasim Yusuf. Angalia uzushi wao wa kutanguliza akili juu ya sheria mpaka mwisho akasema nini? Nina shaka na Sahih Bukhari na Muslim, na shaka nazo. Billahi alaik, mtu akishakuwa na shaka na Bukhari na Muslim kumbaki nini? Kuna Sunan Abi Daud hapo, Sunan Tirmidhi, ikiwa hivi vitabu viwili pia vimetiwa shaka. Si tofahamiana hapo? Kwa hivyo ikampelekea mtu paka kudhania udhaifu katika dini, asli ya dini. Katika hali kama hii huenda ikawa sababu ya kuharibu amali zake zote. Sasa haitakidi tena dini. Ile itikadi yake katika dini imekuwa na udhaifu mkubwa sana, sababu ya ile bid'a yake ilikuwa nao ilipompelekea. Bayanu dhalika biamthila, abainisha hayo kwa mifano. Minha, miongoni mwa mifano, an yushrika al-aqla ma'a ash-shar' fi at-tashri', ashirikishe akili na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria, kama debe linalopigwa leo na mahizbi hata hapa Mombasa, akili na sheria, mpaka mwisho wataika vipindi kwenye maredio, mtakuja kusikia inshallah karibuni. Akili na dini. Ukisikia akili na dini usifikirie kitu kingine bwana. Ukisikiliza kwa makini utakuta kuwa ni kama waleto kuwa akili, tumia akili yako katika, usikubali kila kitu tu. Umeona, waambiwa tu wewe malaika wawili wamuuliza maiti maswali akishazikwa, wewe waamini wewe malaika wataingia vipi pale ndani na kuna mtanga pale, watafikaje kule ndani? Wewe waamini wewe eti malaika waingia kwenye tumbo la mama kisha waandika riziki ya yule mtoto, waandika ajali yake, shaqiyun am said, waamini hayo? Unaona, akili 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 mpaka mwisho ikawa yakataa mambo ambayo sheria imeweka wazi. Kwa wako wale ambao washirikisha baina ya akili na sheria katika kuiweka sheria. Wa inma yati ash-shar'u kashifan lima iqtadahu al-aql, sheria huja ikaweka wazi yale mambo ambayo yaenda na akili ya mwanadamu. فصاحب البدعة صار الشرع في نحلته كالتابع المعين لا حاكما متبعا. Mtu wa bid'a sheria kwake yeye ni kama kinachofuata akili yake, chasaidia ile akili yake, lakini sio kuwa sheria ya Allah ndiye inayomhukumu yeye, yani yeye aifuate ile sheria, bali sheria itakubalika wakati ikikubaliana na akili yake, lakini sheria ikikhalifu akili yake haikubali. وهذا هو التشريع الذي لم يبق للشرع معه أصالة. Na hii ndiyo at-tashri' ambayo hakubaki na sheria pamoja na akili kama hii rai yoyote, yani kama sheria haina maana yoyote.
Fakullu ma amila hadha al'amilu mabniyun ala maqtadahu aqluhu, kwa hivyo kila anachokifanya yeye kimejengewa na vile inavyolingana na akili yake. Wa in sharaka ash-shara fa'ala hukmi ash-sharikati la ala ifrad ash-shar'a, na ikiwa amali yake itakwenda sawa na sheria ilivyoamrisha, basi haija maanisha kuwa yeye waifuata sheria vile, ni kwa sababu sheria imeafikiana nini na akili yake anavyotaka. Huu ni mfano wa sahibu albid'a, na mtu kama huyu watarajia amali zake zitakuwa zimejengewa nini? Wa minha anna almustahsina lilbid'a yalzamuhu 'adatan an yakuna ash-shar'u 'indahu lam yakmul ba'du. Mfano mwingine huo pia, yule mwenye kupendezea bid'a au kupendekeza bid'a fulani, yalazimu kwa adatan kuwa sheria kwake yeye haijakamilika bado. Fala yakunu liqawlihi ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum ma'nan yu'tabaru bihi 'indahum. Hii aya kwa ufupi kwa watu wa bid'a haina maana. Kama nawasikia baadhi ya watu wakiuliza hili swali, nafikiri pia mmoja katika ikhwa hapa aliuliza swali hilo akasema, kwani baada ya al-yawma akmaltu lakum dinakum hakukushuka aya nyingine? Sikia swali. Je, hakukushuka aya nyingine? Masala si kushuka kwa aya. Masala ni kuwa hiyo aya nyingine iliyoshuka, je, imeshuka na hukumu mpya ambayo ilikuwa bado haijahukumiwa kabla ya hapo? Tuelewana vile nazungumza. Ikiwa jambo limeshuka baada ya hapo, ni katika kuzidi kubainisha yale ambayo tayari yashafanya nini, yashashuka kabla ya kushuka al-yawma akmaltu lakum dinakum. Lakini swali lingelikuwa zuri zaidi, nini maana ya al-yawma akmaltu lakum dinakum kwako wewe? Elewa nini hii aya? Manake kwa watu wa bid'a hii aya haina maana. Kwa watu wa bid'a wajue wasijue, lakini kwa hali waliokuwa nayo ni kama kusema kuwa hakuna faida yoyote ya aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hebu muulize maana yake nini hii? Kwa sababu wao hawaamini kuwa hii dini imekamilika. Lau kama waamini hii dini imekamilika kikweli, basi vitendo vyao visingekuwa vya khalifu hii aya inavyotuelekeza. Wa amma thani, ama ihtimali hii ya pili ambayo yasema kuwa kile kinachokataliwa ni zile amal ambazo zimefungamana nini na bid'a peke yake. Wa amma thani wa huwa an yurada bi'adami alqabuli li'a'malihim, yani iwe yakusudiwa kutokubaliwa amali zao nini, mabtada'u fihi khassatan fadhahirun aidan, hii pia iko dhahir katika ile ibada waliozua peke yake. وعليه يدل الحديث من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، والجميع من قوله صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة، أي إن صاحبها ليس على الصراط المستقيم، وهو معنى عدم القبول. معنى عدم القبول hapa kama tulivyotaja hapo juu ni kuwa kile kitendo au ile ibada anayoifanya ambayo ndani yake kuna bid'a, ile peke yake ndiyo inayokataliwa. Ama ile ibada ambayo akiifanya ikaafikiana na sunna ya Mtume sallama, ile itakubaliwa. Qala wifaqa qawli llahi ta'ala wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Tayib. وصاحب البدعة لا يقتصر في الغالب على الصلاة دون الصيام، ولا على الصيام دون الزكاة، ولا على الزكاة دون الحج، ولا على الحج دون الجهاد، إلى غير ذلك من الأعمال، لأن الباعث له على ذلك حاضر معه في الجميع، وهو الهوى والجهل بشريعة الله. Asema hapa hata kwa ihtimali hii ya pili bado yuko kwenye hatari. Kwa sababu gani? Mtu wa bid'a, sahibu bid'a, mara nyingi hakwami katika bid'a zake katika swala pasi na somo, bali akitia bid'a kwenye swala yule yule atatia bid'a pia kwenye nini? Kwenye somo. Je, nyie hamuoni Wale watu ambao hufanya adhkar za kwa pamoja na sauti baada ya swala kwa mfano, wakaweka dua ya pamoja baada ya swala kwa mfano. Yote haya hayakuthubutu kwa Mtume sallam wala masahaba. Hawa hawa ikifika Ramadhani ndio wale watu wanawaitu sawma ghadi sawma an ada an min yawmin, waimba pia wafanye nawaitu nawaitu, wote waitikia. Na sasa hivi kuna nyingine mpya wameiongeza. Kuna baadhi ya misikiti ya ahlul bid'a katika kufuturu pia waambiwa subirini kuadhiniwa. Sasa kiadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, Allahumma Allahumma laka sumtu laka sumtu wa ala wa ala rizqika, yenyewe haikuthubutu hii. Aftartu aftartu, alafu watu wafanya nini? Haya tufuturuni. Asalala jamaa, ikafikia hali kama hii. Bimaana ahlul bid'a hawakukwama pengine katika swala bali na mpasi na som, au katika som pasi na zaka, au katika zaka pasi na haji. Kila mali kwenye haji ndio utaona balaa, kwenye haji wazua balaa. Wala kwenye haji pasi na jihad fi sabilillah. Katika jihad khawarij wamezua bid'a ngapi na mengineo katika amali, kwa sababu kinachompelekea yule mzushi kuzua kipo na yeye katika ibada zake zote. Kitu gani hicho? Alhawa waljahlu bishariati llah, kufuata matamanio na ujinga wa kutoijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo mawili yamlazimu mzushi, na ndiyo maana hapa mwanzo kabisa akasema anna albid'ata la yuqbalu ma'aha amal. Kwa hivyo katika wajihi zote mbili kuna hatari inaweza kumpelekea mubtadi' asikubaliwe amali yake kabisa. Wallahu almusta'an. الوجه الثاني أن صاحب البدعة ملعون على لسان الشريعة. Hao tutakuja kuwazungumzia biidhnillah katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.